Wazazi wa kisiwa cha Mafia wametakiwa kuacha muhali na badala yake kutoa ushahidi mahakamani ili kutokomeza vitendo vya udhalilishaji wa kingono Mafia. Hayo ameyasema afisa mradi wa KKT DMP wakishirikiana na shirika la msaada la Norway NCA Agata Lema, na kueleza ni vyema wazazi wakabadilika na kuacha kuwapa vitisho watoto wao pindi tu wanapowabaini kufanyiwa ukatili na ndugu zao wa karibu.
Alafu unaenda mnakaa mnasema hii kesi, hii kesi. Watoto wanaondoka wanapata ujauzito, mimba za utotoni, anajua kabisa aliyemfanyia kitendo, ameshatishiwa humo ndani. Akifika polisi anasema mimi simkumbuki, simjui, alikuwa dereva bodaboda, simjui jina lake. Na kesi hapo inakufa. Tunawalaumu watu wa madawati kwamba kesi nyingi sijui zinakuwa zinafika pale zinapotea, lakini sasa kama ana ushahidi amshike nani? Yaani amkamate nani? Kwa sababu mtoto anasema simjui, mzazi anasema simjui, yeye afanyeje?
Latifa Agostino ni mwezeshaji wa shirika hilo, ameeleza ni vyema kuhuishwa kwa mabaraza ya watoto katika kata na vijiji wilaya Mafia ili kuwajengea uwezo watoto wa kukabiliana na vitendo vya udhalilishaji pindi tu wanapobaini viashiria vyake.
Kwenye ile sheria ya mtoto kifungu cha 11, kwenye ile ibara ya 11 inaeleza haki za mtoto kujenga nini? Hoja. Kwa hivyo haya mabaraza yameanzishwa ili watoto wapate nafasi ya kujenga hoja zao, wapate nafasi ya wao kupeleka yale ambao wanataka wafanyiwe wao kama watoto. Kwa haya mabaraza yapo kisheria kwa mjibu wa sheria, na waliona waanzishe hivi ili watoto wapate hiyo nafasi, kwa sababu mara nyingi tumekuwa na desturi hata kwenye familia mtoto anapewa nafasi ya kusikilizwa.
Mafunzo hayo yalikuwa ya siku mbili na washirika kutoka kata ya Baleni wameahidi kufikisha elimu hiyo kwa jamii ili kuhakikisha lengo lililokusudiwa linatimia.
Niwaahidi tu wawezeshaji, naamini tutakwenda kuyafanyia kazi kwa kufikisha ujumbe kwa jamii, na tutawasimamia watoto kuweza kuwasaidia kufikisha ujumbe kwa wenzao.
Jamani, tunashukuru sana na wadau wetu, tunashukuru, muendelee kutuwezesha sisi ili kuja kupata elimu hizi hivi pindi tunakutana na watoto na wao wanapata jambo jipya.
Nawashukuru sana waliokuja hapa kutupatia hii elimu, na sisi tutaifanyia kazi, hatutaitupa hii elimu. Sisi tunawahakikishia kwamba hii elimu tutawafikishia kwa watoto wengine na wao ili wapate kujua kama sisi. Sisi tunaomba wasisite kutuletea hii elimu.
Kutoka kisiwani Mafia ni mimi Hadija Waziri.